Shalom, karibu tena katika mwendelezo mwingine wa kisa cha Nuhu, ikiwa ni sehemu ya pili. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, unaweza kufuatilia kupitia linki hapo juu. Siku ya leo tutaenda kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 fungu lile la 7. Biblia inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi kwamba nimewafanya. Rafiki yangu MC Meshak kwa jina maarufu MC Mandevu aliwahi kuchekesha mahali fulani na akasema ya kwamba alijiuzuru kazi ya ualimu kwa sababu alikuwa anachukizwa sana na mwanafunzi pale ambapo atavuta bangi na kuja kumjaribia yeye. Na alisema alikuwa anafanya mashambulizi kwa yule mwanafunzi kwamba atampiga mwanafunzi, lakini ofisi itamfukuza yule mwanafunzi, na bado ataenda nyumbani kwa yule mwanafunzi, atamfuata yule mwanafunzi pamoja na marafiki zake, ataenda kule nyumbani pia atampiga tena yule mwanafunzi mara ya pili, na hata mama yake akija kumtetea atampiga na mama yake, na hata baba yake akija kumtetea atampiga na baba yake, na hata mbwa aliyeko pale kwao atapiga, halafu anamalizia na baskeli yao anapiga. Ni kichekesho lakini ambacho kina maana ambayo nataka kuisema hapa. Mwanadamu alifanya uovu mbele za Bwana, lakini angalia namna ambavyo adhabu ya Bwana inatoka. Inatoka kwa wanyama wote ambao hawana hatia, inatoka kwa viumbe vingine vyote ambavyo havina hatia. Fungu hili halifundishi kwamba Mungu ni katili, lakini linafundisha ya kwamba mambo maovu na mabaya ambayo tunayafanya hayaathiri moja kwa moja sisi tu, yanaathiri mpaka watu ambao hawahusiki kwenye hayo mambo. Yaani, ukiwa unafanya uovu, ule uovu haukuli wewe peke yako, isipokuwa unakula mpaka kizazi chako, unakula mpaka watu wengine wasio na hatia. Kwa hiyo usiwe jasiri wa kusema kwani hiki ninachokifanya kinawasaidia nini wengine, kwani kinawaathiri nini wengine, kwani kinafanyaje wengine. Mungu alipoona uovu wa wanadamu alipiga pigo mpaka kwa wanyama. Nikutie moyo mpendwa, ikiwa kama tunaweza tukafanya mabaya yakapigwa mpaka kwa wanyama, vivyo hivyo hata tukifanya mazuri, vitu tunavyohusika navyo vitakuwa ni vyema, biashara tunazohusika nazo zitakuwa ni njema, ndoa tunazohusiana nazo zitakuwa ni njema, na mambo mengi tunayohusiana nayo yatakuwa ni vyema. Lakini pia tukiendelea kufanya uovu, hata mambo yetu yanaathiriwa, ndoa zetu zitaathiriwa, biashara zetu zitaathiriwa, vitu vyetu vitaathiriwa. Nikutie moyo, endelea kuwa mwema katika miguu ya Yesu na Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi kinachofuata cha kisa cha Nuhu. Kumbuka bado tupo kabla ya gharika. Nuhu kabla ya gharika. Mungu na akubariki.